Ni nani Mwakinyo huyo?
Eh?
Mwakinyo ni nani huyo?
Bondia wa Tanga.
Yuko hapa Tanzania?
Tanzania wani.
Ah, bado sijaweza kufahamu. Maisha yangu kupitia ngumi.
Kwa tutarajie rematch nyingine labda season 3.
Kabla ya kutarajia rematch, yani bondia alopata umaarufu kwa ajili ya kupigwa Karim Mandonga Mtukazi, mtu wa ndege. Yaani nikapanda mandege, kaishi maisha ya watu kwa sababu ya kupoteza pambano langu. Duniani nzima hakuna bondia awaye kutokea kama Mandonga. Unapigwa unapata umaarufu. Ni jambo la kigeni hilo kaka. Ni swala la kumheshimu sana Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa miguu yote miwili na mikono yake miwili.
Bana, juzi tumekuona huko na King Kiba mko gym.
Swaiba wangu King Kiba namkubali sana. Ni toka zamani. Unajua kwa sisi wana michezo unakuwa na watu wako ambao unawapenda na unawakubali sana. Kwa hiyo King Kiba toka long time ago namkubali sana. Toka ile shule ya msingi Kigoma Cinderella ile. Long time ago ujue.
Lakini pia tumeona kwanza tukupe hongera.
Yeah.
Tumeona umepata mtoto na kwenye post yako inaonyesha kwamba ni mtoto wa 10.
Nashukuru sana. Yeah.
Ni taarifa watu walishangaa, nilisoma comment pale watu walishangaa kweli Mandonga ni mtoto wa 10 au
Wengi lazima wasuke kwa sababu wanajua kabisa mabondia au wana michezo wengi sio ni watu ambao wakupenda sana mapenzi. Lakini mimi Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Mungu amenifungulia kudra zangu, amenifungulia baraka zangu. Bwana Mwenyezi Mungu amenisaidia. Siku ya Jumapili iliyopita, bwana tumempata mtoto mwingine anaitwa Bizufa, tumempata ni mtoto wa 10 kwa Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi ni baba wa familia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na anavyozidi kunibless Mungu kunipeleka sehemu nyingi, nikapata connection, nikapata mifumo mingi. Nashukuru sana kwa hilo, ili niweze kuwalea familia wasipate usumbufu wote kama maisha leo.
Unasema wale watoto pengine ungeweza kufungua promotion ukawa na mabondia wako ambao unawarani.
Sio ningeweza kufungua promotion. Mimi nina bondia wangu katika familia yangu, mtoto wangu aliyemzaa, ambaye mtoto wangu wa tatu anaitwa Mandonga Junior, anajipanga kwa bidii na ana hasira ya kuja kulipa kisasi walompiga baba yake. Yaani yeye anakuambia shida yake kubwa ni hiyo tu, kwamba kila alompiga babangu wajipange. Mandonga Junior yani sio mtu wa kawaida, yani ndio kama jini makata. Kwa hiyo huyu anakuja muda wote na wakati wote watamuona.
Sawa, tumalize pengine baada ya kukuona Leaders Club, labda safari inayofuata ni ipi?
Mandonga Mtukazi hapa nilipo niko na mikataba na promoter kubaliana nao kama kazi inafanyika wapi na mkoa gani. Inawezekana kawa jiji la Dar es Salaam Tanzania, inaweza kawa nje ya Dar es Salaam kama Mwanza, Dodoma au Kigoma au wapi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijapata bado miongozo ya viongozi mapromota kwamba kazi gani inayokuja mbele. Ndio hapo nitapoipokea na nitapoweza kutangaza slogan ya ngumi yangu na kuja na ngumi gani sasa.
Mandonga anachaguaga bondia wa kupigana naye.
Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Bondia yote anakuja kwangu mimi nampitia kama kipanga. Sijawahi kuchagua. Yaani bondia yote anakuja mbele nampitia kama kipanga. Yaani sinaga kupoa.
Uliahidi baada ya pambano na Kaoneka pengine ukawa unamtaka Mwakinyo. Niliona baadhi ya nani ukawa unazungumzia issue Mwakinyo. Unaweza ukapigana na Mwakinyo pambano likitokea?
Mwakinyo ni nani? Mwakinyo huyo? Mwakinyo ni nani huyo?
Bondia.
Bondia wa Tanga.
Yuko hapa Tanzania?
Tanzania wani.
Ah, bado sijaweza kufahamu. Bondia wa Tanzania namjua Twaha Kiduku, Sheo Sheo Bendera Chuma, Mlingoti Chuma, namjua Selemani Kidunda, namjua Dua Mbabe, na wajua wengi kuna Wasmaili Gada tano, kuna Bucha. Mabondia wengi wakina Mfaume Mfaume, ni mabondia wangu wako wengi sana, wakina Idi Pialali, na wajua wengi, lakini huyo bondia sijamfahamu bado.
Kwa Mwakinyo mfahamu.
Labda nifuatilie story yako kwa sababu huyo Mwakinyo anaweza kawa ananifahamu mimi, mimi simjui.
Ilionekana juzi akiwa akimuomba mama, anasema kuna watu wanamkwamisha kwenye safari yake ya mafanikio. Hata ile ukubahatika kuiona kweli?
Hapana, sijaweza kuiona hiyo. Kwa sababu kitu ambacho Mandonga Mtukazi nimefanikisha ukiona nitakiongelea kiuhalisia. Na kama sijakibahatika ukiona siwezi kuongelea uhalisia. Niko katika mtandao lakini hilo sijawahi kuliona. Ya.
Asante.
Asante sana kwa hilo. Mungu awabariki.